Wake wote na wa Argentina, Lakini ukiwa unatafuta work rate yake kwenye timu ya taifa ni kitu cha kustaajabisha.
Argentina. Of course.
Huwa anakimbia zaidi hata anavyokimbia akiwa kwenye club level.
Ndio.
Maana yake ni kwamba unapovaa nembo ya timu ya taifa, una mamilioni ya watu nyuma yako ambao wana kusupport na wanabeba heshima yao.
Ya taifa.
Kwa hiyo ilibidi kwanza tuone commitment ya wachezaji.
Na au mamilioni wote isingewezekana kwenda kucheza
Yes. Kucheza, yes.
Yeah, of course.
Yani tumekuteua wewe ndo balozi wetu katuwakilishe pale.
uwanjani. Tuwakilishe.
Yeah.
Sasa mimi nalia na hiyo work rate. Yani mchezaji unavyo react kwenye matukio.
Nimekuwa na machozi yalikuwa nakububujika wakati naangalia
Yani yes, mchezaji wana jog kwa mfano, mbona goli tuliofungwa? Yes, inatokea kwenye football, lakini na kuhakikishia kama concentration yetu ingekuwa juu ya kuzingatia mchezo, ile kosa asingelifanya Mohamed Hussein.
kabisa.
Huwa inatokea kwenye, lakini level ya concentration yetu since kipenga kinapulizwa, nilikuwa nakwambia mwanzo, na hisi labda wachezaji they don't feel kwamba wana belong kucheza kwenye michuano ya CHAN. Nikawa nahisi hivyo kwa sababu yani hauoni commitment yao kwenye maeneo.
Kabisa.
Nitakwambia tuhesabu leo mara ambazo Mohamed Hussein alikuja juu, Kibwana alikuja juu, Faisal ambazo aliingia kwenye box, yani touches za Faisal Salim kwenye box tutahesabu. Jonas Mkude tuhesabu work rate yake kwenye kuvuka box la mpinzani.
Yule box to box ya kuvuka box to box yani 18 to 18 yani.
Unakuta yeye alikuwa anacheza kwenye eneo dogo, eneo dogo, commitment ipo chini. Angalau unaweza kuspot Faridi, angalau Tep second half alikuwa anaonyesha anajaribu
Of course Tepsi alipoingia
Hata Lyanga namna ambavyo
Dali alivyoingia Dali ya.
Talianga, yes, second half. Yeah. Sasa tungepata watu wale 8 9 kwenye timu ambao wanajitoa namna ile. Nasafiri na Stars tunakwenda Benin, Cotonou, baada ya kupoteza mechi moja ya kwanza kwenye, nilikuwa nakumbuka kwenye ilikuwa ni World Cup qualifier.
Nakumbuka.
Tukafungwa pamoja bila, tunakwenda kucheza mechi ya marudiano.
Ndio.
Kwenye ndege wachezaji waliniambia wenyewe kwamba sisi tutashinda hii mechi ya Cotonou. Nikamwambia kwa nini? Watanzania tukifanya vibaya huwa hawaumii wakakaa kimya. Huwa wanasema. Aliniambia mmoja wa senior player wa national team. Kwa maana yake ni kwamba labda tumekaa kimya muda mrefu kwenye hii issue, sababu unajua hii timu ukifuatilia toka mchezo na Somalia, performance yetu haikuwa nzuri.
Ndio. Haikuwa nzuri kabisa.